Habari kikosi cha utulivu, karibu kwenye Deni la Fikra, sehemu ya kuchambua imani, tabia na maamuzi yanayotunyima amani, maendeleo na uwezo wetu wa ndani. Maana mara nyingi kinachoturudisha nyuma si pesa, ni mtazamo. Je, umewahi kukaa tu kimya kwa muda kidogo alafu ukajisikia na hatia? Kama vile kutokuwa na shughuli nyingi kunamaanisha kwamba huna thamani? Tumelelewa kuamini kuwa kuwa na shughuli nyingi ndiyo mafanikio, kwamba kupumzika ni uvivu, kwamba utulivu ni kuchelewesha mambo. Jamani, lakini ukweli ni huu: amani sio uvivu. Kupunguza mwendo hakumaanishi umekata tamaa. Inamaanisha unausikiliza mwili wako. Wakati mwingine, kitu chenye tija zaidi unachoweza kufanya ni kupumzika, kujiuliza leo nahitaji nini, na kujibu kwa uaminifu kabisa bila aibu. Sehemu za kazi hatuhitaji akili tu, tunahitaji pia mazingira yenye upole, ambapo wafanyakazi si watendaji tu, bali ni binadamu, ambapo kimya si kitu cha kushangaza na afya ya akili si jambo la kupuuzwa. Kwa sababu kuchoka kupita kiasi hakuji ghafla. Hujijenga polepole kila mara unapojisahau kwa jina la kufanya kazi vizuri. Hivyo basi, hili ni kumbusho lako. Thamani yako haipimwi kwa kazi unayofanya. Kulinda amani yako si kupoteza muda, ni uamuzi wa busara. Kama kipindi cha leo kimekufanya kufikiria, kutulia au kuona kwa jicho jipya, mshirikishe na mwingine anayehitaji ukumbusho huu. Mpaka wakati mwingine, jifunze upya, jikomboe, jirekebishe kwa utulivu wako wa akili.